Wakazi zaidi ya 6,000 wa mtaa wa Bwawani B kata ya Hombolo manispaa ya Dodoma wamepata huduma ya maji safi na salama na kuepuka adha ya kutembea mwendo mrefu na kupoteza muda mwingi kutafuta maji huku wakishindwa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Huduma hiyo ya maji imepatikana baada ya chuo cha serikali za mitaa Hombolo kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji na kuwafikishia wakazi wa mtaa wa Hombolo Bwawani B, ikiwa ni sehemu ya kukuza ushirikiano kati ya chuo na wananchi wanaozunguka chuo hicho. Mwandishi wa TBC mkoani Dodoma, Shaban Kwaka, anaripoti zaidi.
Mradi wa maji safi na salama uliojengwa na chuo cha serikali za mitaa Hombolo manispaa ya Dodoma ni moja kati ya mipango kadhaa ya chuo kuwasaidia wananchi wanaoishi karibu na chuo ili kujenga ushirikiano na mahusiano mazuri baina ya chuo na wananchi. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Bwawani B kata ya Hombolo wanakiri kutembea muda mrefu wakitafuta huduma ya maji, huku wakionyesha furaha yao kwa chuo baada ya kukamilika kwa mradi wa maji.
Kweli tulikuwa tunapata shida kwa sababu ukichelewa kudamka asubuhi saa 10 au saa 11 maji yenyewe ndio shida hiyo.
Lakini sasa tunawashukuru, wametambua shida zetu, hatimaye mpaka kutuletea kwenye sehemu ambayo inaweza ikatufikia kiurahisi sana. Na hapo awali kwa kweli tulikuwa tukipata shida sana, hata ilikuwa inafika kipindi inaathiri hata uchumi wa kaya, ilikuwa inasababisha hata ndoa pengine kuvunjika, kwa sababu wakina mama walikuwa wanachukua muda mrefu sana kuyafuatilia maji.
Kama wakina mama kwa kweli tulikuwa tunaathirika sana, kwa sababu unachukua muda mwingi wa kutafuta maji, kuna huku ukienda huku labda foleni kubwa, ukienda Satauki kwanza ni mbali, kiwanda kiko mbali, lakini mama walikuwa wanaenda wanachota kule maji, hawezi kuchota maji mengi ya kutosheleza familia. Kwa hiyo wamama walikuwa wanapata shida.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Bwawani B Devota John naye anakiri wananchi wake kutaabika kwa muda mrefu bila huduma ya maji safi na salama, huku akilazimika kununua maji kwa bei ya juu.
Tulikuwa tunatumia maji ya watu binafsi kwa kununua ndoo moja shilingi 200 mpaka ndoo nyingine shilingi 300 na nyingine shilingi 100. Wanawake walikuwa wakilala nje wanasubiria kuchota maji, na wengine ndoa zao wameleta tu malalamiko mengi ofisini, wanaachika kwa sababu ya kuchota maji usiku. Tunawapongeza sana chuo cha serikali za mitaa kwa ushirikiano wao kutupa maji bure, kuchota bure masaa yote.
Mkuu wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo Emmanuel Gibai anaeleza azma ya chuo kutoa huduma ya maji na huduma nyingine zinazotolewa na chuo kwa wananchi.
Chuo kimekuwa kikitoa huduma za aina nyingi ikiwemo elimu, kwa maana tunatoa fursa kwa wanafunzi wanne kila mwaka waliochaguliwa na kijiji au mtaa, na kutoa ufadhili.
Kuwepo na utaratibu wa kuchukua haya maji. Utaratibu wenyewe ambao nadhani sisi
Kazi inabaki kwa viongozi wa serikali ya mtaa kuhakikisha mradi wa maji unakuwa endelevu ili wananchi waendelee kunufaika na huduma ya maji safi na salama. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC,